Oh yeah. Shout out. It's your boy Double Bimbili, B Banger, Breeze Brown in the house, baby, CB Cousin, Breeze in the house. So, leo hii hapa nipo kwa ajili ya kukusogezea story ambayo inahusiana na zile conflicts za watu hapa na pale, na shout kwa wale watu wetu wa karibu ambao wherever ugomvi unapotokea basi wanakuja wanatuleta pamoja na ugomvi wetu unaisha. So wherever you are my people, nataka kuwasanulia story ambayo inahusiana na ugomvi wa wasanii. Yani wasanii inatokea time ambapo wanakuwa hawaelewani wao kwa wao. So hii story inanipeleka mwaka 1996 mpaka 97 ambapo Tupac Shakur alikuwa na ugomvi mkubwa sana na Notorious Big, yeah? The PIG, unajua, yani time ambayo ilikuwa wars, yani watu wanaona kabisa mbona watu wanaenda kuuana, yani wanaenda kupotezeana maisha, unajua, yani ilikuwa ni beef hatari sana, na ilifikia time ambapo rais wa Marekani kipindi hicho mwaka 1996, 97 na kuendelea, Bill Clinton akaingilia ugomvi huu hapa, lakini bahati mbaya ugomvi wa Notorious Big pamoja na Tupac Shakur hakufanikiwa kusuluhisha. Lakini pia inatuleta mpaka mwaka 2009 ambapo Kanye West pamoja na Taylor Swift waliingia kwenye ugomvi mkubwa sana, ambapo source ya huu ugomvi ilikuwa ni zile presentation ambazo walikuwa wanazifanya, yani yale mazungumzo baada ya kuchukua tuzo za MTV Video Music Awards mwaka 2009. Bana, ilikuwa noma sana, walichafuana sana Taylor Swift na Kanye West, hali iliyopelekea ambapo president wa Marekani Barack Obama kipindi hicho, Mnyamwezi yule charismatic leader, akaingilia ugomvi huu hapa, lakini good news ni kwamba show ilienda vizuri na hawa watu wakapatana. Na ugomvi mwingine ambao ulikuwa tough run mpaka ikapelekea rais wa wakati huo Donald Trump mwaka 2018 ambapo Nicki Minaj na Cardi B, unajua hawa wote ni rappers wa kike kutoka Marekani, waliingia kwenye ugomvi mkubwa sana. Yani hii ni baada ya kuhisi pale ambapo Nicki Minaj alihisi kwamba ananyanyaswa sana na Cardi B, yani Cardi B alikuwa anamnyanyasa mno mwana dada Nicki Minaj, na ugomvi ulizidi kuwa mkubwa ambapo ulisababisha rais wa kipindi hicho akaingilia baada ya kuona kuna matusi na vitisho vingi sana, akahofia kwamba huu ugomvi wa Nicki Minaj pamoja na Cardi B usije ukafikisha ambapo Tupac Shakur na Notorious Big walifika. So what happened? Mnyamwezi rais kipindi hicho Donald Trump 2018, 2018 akasema no, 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 we have to fix this. Nyinyi ni wanadada ambao mnafanya vizuri sana and good enough, mlinisupport sana kwenye kampeni ambayo ilinisaidia mimi kuingia mjengoni White House. Haikutosha, bado mwaka huo huo 2018 Drake na Pusha T waliingia tena kwenye beef kali sana baada ya Pusha T kutoa ngoma ambayo ilikuwa ni diss track kwenda kwa Drake, na Drake akaona no, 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 msintanie watu wangu, naye akajibu pia kwa goma lake kumjibu huu, yani ili kuchochea tu ugomvi, kuona kwamba Drake akasema mi so mnyonge, unajua, yani mi so kipolepole kwenye game, nafanya vizuri sana. Na kama unavyojua hii time ndo ambayo Drake alikuwa anaongoza kwenye zile chart za Billboard. So akaona usintanie, we Pusha T ni mtoto mdogo sana, yani uwezo ukatoa diss track alafu nikaisikia nikainyamazia. Donald Trump akaijibu. Baada ya kuijibu Pusha T akaandaa gang lake kubwa sana ambapo akasema mimi wewe Drake mtoto mdogo sana, yani wewe unatoka huko ulikotoka unakuja hapa American unanikuta Pusha T, mimi ni gang, yani gangster, so whatever you want, nitakachokifanya ni kwamba nitakupoteza, unajua. So kilichoenda kutokea ni pale ambapo Drake akasema mimi ni king hapa hivi, maandishi matatu USA, so fanya utakavyofanya, mi najua nitakupoteza. Hiyo hali ikaleta alert kwenda kwa rais wa Marekani kipindi hicho Donald Trump mwaka 2018, akaamua sasa aingilie huu ugomvi, akasema no, kama niliweza kuuzima ugomvi wa Nicki Minaj pamoja na Cardi B, siwezi kuzima Pusha T pamoja na Drake. Donald Trump akaingilia kati, akasolve kesi ya Drake pamoja na Pusha T. Overall watu wakaenda poa na kila mtu akaendelea na kufanya mziki wake. So God's Plan ikatoka, God Did It ikafanya vizuri sana. Drake akaendelea kushine kwenye ulimwengu wa music duniani. So hii story inanipeleka moja kwa moja mpaka 255 Tanzania, ambapo Diamond Platnumz pamoja na Harmonize walikuwa na ugomvi mzito sana, na hii ni baada ya Harmonize kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi, na hakutoka hivi hivi. Harmonize alilipishwa pesa mingi sana, takribani dola nyingi sana zinafika mpaka milioni 600 fulani hivi, hali iliyopelekea kukawa kuna beef kali sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na msanii huyo ambaye alimtoa mwenyewe kwa mikono yake Harmonize. So baada ya maneno mengi, vijembe vingi sana, jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kumaliza ugomvi ambao ulikuwepo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Na hii story imenifanya ni look back kwenda kuingia chimbo kidogo kuona ni beef gani za wasanii ambazo zilikuwa zimepamba moto kiasi kwamba zikaarat rais wa jamhuri ya hiyo nchi aweze kuingilia na kumaliza ugomvi. Na moja ya story ambazo nimekusogezea leo ni kama hiyo The B.I.G Notorious pamoja na Tupac Shakur ambao Bill Clinton aliingilia, lakini nikakusogezea story ya Cardi B pamoja na Nicki Minaj ambayo Donald Trump aliingilia, lakini nikakusogezea pia story ya Pusha T pamoja na Drake ambao pia Donald Trump aliingilia, lakini pia nikakusogezea Taylor Swift pamoja na Kanye West mwaka 2009 ya 2009 fulani hivi, ambapo Barack Obama akasema no, I have to take my hand in this conflict, beef ikaisha. So Mama Samia Suluhu Hassan akaupiga mwingi, ambapo Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ugomvi ukaisha. So sasa hivi watu wanatamani sana ile bifu iliyopo kati ya Ali Kiba na Diamond Platnumz iweze kumalizwa na rais ambaye yupo madarakani hivi sasa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wako wewe unaona nani, yani nani na nani wakipatanishwa, basi ugomvi ule pale utaenda kuleta positive impact kwenye game yetu ya Bongo Flava. So wherever you are my people, mimi hapa nilikuwa chimbo kukuletea story ambayo inahusu wasanii ambao wana beef na beef zao zikamalizwa na rais wa nchi husika. It's your boy Double B mbili B Benga Breeze Brown, whatever you are my people, CB Cousin Breeze, mtoto wa auntie, binamu kinyama cha hamu, whatever you are. So I'm signing out until next time. Thank you. Bye. Yes, good shot. Right, so sign out. Bye.